Vita ya mtu na mtu. Jumamosi jioni Tanzania itasimama kwa muda. Simba na Yanga zitakuwa na jambo lao kwenye uwanja wa Mkapa katika mechi ngumu ya watani wa jadi. Ni mechi gumzo ambayo licha ya matokeo yake kubeba heshima ya mtani, lakini pointi tatu ni muhimu vile vile kwenye mbio za ubingwa msimu huu. Wakati mambo yakizidi kunoga nje ya uwanja, kuna vita nyingine itakuwa ndani ya uwanja na kutakuwa na mapambano mengine 9 ya kibabe kati ya mtu na mtu, kila mmoja akitaka kumtuliza mwenzake na kuweka heshima mjini. Nikianza na upande wa Mayele dhidi ya Inonga. Kinara wa mabao ndani ya kikosi cha Yanga ni mshambuliaji Fiston Mayele ambaye amefunga mabao 12, lakini mkongomani huyu atakuwa na vita ya mkongomani mwenzake Henock Inonga Baka wa Simba, na katika pambano la kwanza walipambana na beki huyo kuonyesha amemdhibiti, na sasa mwenzake anataka kuja kulipa kisasi. Ni mabesti wakubwa nje ya uwanja, lakini hata nchini kwao kila mmoja hutaka kupata sifa zaidi kupitia mechi hii. Anayefuata ni Chama dhidi ya Bangala. Kiungo Clatous Chama amerejea nchini na pambano lake la kwanza la watani litakuwa hili, na hakuna namna, lazima Mzambia huyu awe uwanjani, na hapa atakuwa na kazi nzito na kiungo Yannick Bangala ambaye anaweza kukabidhiwa mtu huyu asifanye balaa lake. Wote wawili ni mafundi wakubwa wa mpira na wanaheshimika zaidi na mashabiki wao kutokana na ukongwe na ubora. Wengine ni Mkude na Faisal. Kiungo mkabaji wa Simba atakuwa Jonas Mkude ambaye atakuwa na hasira baada ya kukosa penalti timu yake ikitupwa nje, na atakuwa na kazi ya kumzuia Faisal Salum almaarufu kama Fei Toto ambaye amerejea na moto wake wa mabao baada ya kufunga katika mchezo uliopita. Ni wachezaji wazawa ambao wamezoea mechi hii na hawana mchecheto. Kwa upande wa makipa kuna Diarra dhidi ya Manula. Pambano lingine litakuwa kwa makipa Aishi Manula wa Simba ambaye kwa msimu huu amesharuhusu mabao 7 kwenye ligi akichuana na kipa chaguo la kwanza wa Yanga Diarra Djigui ambaye ameruhusu mabao 6 mpaka sasa. Na utamu wa hawa jamani, mmoja akifungwa mechi hii mwingine anafungwa kule. Je, nani atatoka salama? Morrison dhidi ya Juma. Hapa kazi kazi. Winga machachari dhidi ya beki machachari. Bernard Morrison wa Simba atakuwa katika vita kubwa na beki wa kulia wa Yanga Juma Shaban. Kumbuka ubora wa Morrison uko juu kwa sasa na Juma naye hajawahi kuchuja. Sasa hapa ndipo viwango vitazungumza. Shabalala dhidi ya Moloko. Winga wa Yanga Jesus Moloko amerejea kazini na huenda akarudishiwa namba yake ya winga wa kulia, na hapa atakuwa na kazi na nahodha msaidizi wa Simba beki Mohamed Hussein Shabalala ambaye yuko katika kiwango bora kwa sasa. Ni eneo ambalo litakuwa na ufundi wa namna yake, kwani wachezaji hawa wanajuana vizuri. Saido na Kapombe. Beki wa kulia wa Simba Shomari Kapombe naye yuko katika kiwango bora sana kwa sasa, lakini kazi yake itakuwa kumzuia mkongwe Saidi Ntibazonkiza almaarufu kama Saido ambaye ana nafasi kubwa ya kuanza kwenye mchezo huo. Mwamnyeto dhidi ya Mugalu. Simba wanaweza kumtanguliza mshambuliaji wao Chriss Mugalu ambaye amekuwa akiaminiwa na benchi la ufundi la timu hiyo. Mugalu hapa atakuwa chini ya ulinzi wa beki na nahodha wa Yanga Bakari Mwamnyeto, acha malizane. Sakho dhidi ya Kibwana. Simba star wao mwingine ambaye watategemea kazi yake bora ni mshambuliaji Pape Ousmane Sakho ambaye anajua kusumbua na mara nyingi akitokea kushoto na kuingia ndani. Hapa atakuwa na vita na beki wa kushoto wa Yanga Kibwana Shomari ambaye anaaminika kwa hesabu kali. Kwa upande wa makocha, Kaze dhidi ya Pablo. Hapa kwa makocha na penyewe pamoto. Simba itakuwa chini ya Pablo Franco ambaye atakuwa anaiongoza Simba katika mechi ya pili akitangulia kupata suluhu. Vita yake itakuwa na kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze, kwani Mohamed Nabi anatumikia adhabu. Kaze hajawahi kuifunga Simba kwenye ligi. Nani atamtumbukiza mwenzake Jumamosi jioni? Tutajua.
Lakini kuna mambo haya. Nikianza na jambo la kwanza kabisa ni kuongoza ligi. Mpaka inaingia kwenye mchezo huo, Yanga itakuwa ipo juu ya msimamo wakiongoza wakiwa na pointi 54 baada ya kucheza michezo 20, na balala Yanga ni kwamba tangu wapande hapo baada ya mechi tatu tu, yani kuanzia Oktoba 27, 2021 hawajashuka hapo. Simba imeendelea kushika nafasi ya pili wakiwa na pointi 41 baada ya kucheza michezo 19 na sasa wanatofautiana na Yanga kwa jumla pointi 13, ingawa wekundu hao wana mchezo mmoja pungufu mkononi, na hata kama wakicheza na kushinda tofauti itabaki kwa pointi 10. Kapoteza hajapoteza. Yanga mpaka sasa haijapoteza kwenye ligi na matokeo yao mabaya yamekuwa ni sare tatu ambazo mbili kati ya hizo ni ile moja ambayo walitoka suluhu dhidi ya Simba katika mzunguko wa kwanza, wananchi wakionekana kuwa katika ubora mkubwa. Simba wao wako katika msimu wa hesabu kali na mpaka wanakutana na Yanga walishapoteza mechi ambazo ziliwashtua wakitangulia kufungwa na Mbeya City kisha akafuata na Kagera Sugar, mechi zote wakipoteza kwa bao 1-0. Yanga imefunga mengi. Eneo lingine la ubora ni kwamba Yanga inaonekana kuwa na safu bora ya ushambuliaji wakifunga jumla mabao 35, lakini eneo lingine wameonekana kuwa na ukuta mgumu wakiruhusu mabao 6 pekee katika mechi zao hizo. Simba wamefunga 23 wakaruhusu 7. Simba wao wako tofauti kidogo hapa, nako wanaonekana kuwa na unyonge wakifunga mabao 23 ikiwa na tofauti na misimu mingine iliyopita, huku pia ukuta wao ukiruhusu jumla mabao 7 mpaka sasa. Yanga Mayele, Simba Kagere. Mabeki wa Simba kama kuna mshambuliaji wanataka kumzuia ni Fiston Mayele. Jamaa anaonekana kuwa katika moto mkali wa kufunga akiwa ameshafunga mabao 12 kwenye ligi akiongoza katika msimamo wa wafungaji, na kibaya zaidi mkongomani huyu amefunga katika kila mechi zake 6 zilizopita, wakati anakwenda kukutana na Simba akiwa hajazifunga timu mbili pekee, Simba na Mbeya City. Simba wao kinara wao wa mabao mpaka sasa ni Meddie Kagere mwenye 7 katika mechi ambazo amecheza, ikiwa ni anguko kubwa la Simba katika miaka ya karibuni. Nabi Pablo. Yanga kocha wao Nasreddine Nabi mpaka sasa ameshachukua tuzo mbili kwa kocha bora wa mwezi miezi ya Oktoba na Februari, akiwa ndiyo kocha pekee aliyechukua tuzo hizo mbili mpaka sasa msimu huo, wakati kocha wa Simba Pablo Franco akichukua mara moja mwezi Machi. Makocha hao wamegongana eneo moja, wote wamewahi kusimamishwa kwa makosa ya utovu wa nidhamu. Nabi hatakuwa katika benchi la Yanga katika mchezo huo baada ya kusimamishwa hivi karibuni, lakini Pablo naye aliwahi kukumbana na adhabu kama hii kwa makosa kama hayo.